Kama kawaida yetu tupo kwenye kikundi cha wakulima katika mradi wa EBA. Kikundi hichi ni kikundi kimejumuisha wanawake na vijana. Kipo kwa ajili ya upandaji wa mboga mboga. Bahati nzuri tumeotesha mazao mawili. Tumeotesha mboga mboga za mchicha, tumeotesha na pilipili kwenye green yetu house. Bahati nzuri katika green house kuna pilipili lakini bado ni ndogo, lakini leo tunaingia kwenye mchicha zaidi. Tumepanda mchicha ambao tumepanda tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa ufupi una wiki kama 5. Kwa hiyo leo bahati nzuri tunategemea kuvuna kwa sababu tunaona tayari kwa mavuno. Mchicha cha msingi tumepanda, tumetumia taaluma ya kileo kwa sababu tumetumia mbolea, tumechagua mbegu nzuri, halafu tunatilia maji ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri kwa leo imefika siku yake ya kuvuna na tutaonyesha jinsi ya kuvuna. Hapa nitaonyesha mfano vile jinsi gani unavuna, kwa sababu kila kitu kina taratibu zake za mavuno. Kama pilipili ina taratibu zake za mavuno, mchicha una taratibu zake za mavuno. Sio kama unaenda kuvuna tu, isipokuwa kuna utaratibu maalumu ambao tunavuna. Kwa hiyo leo nitaonyesha jinsi ya kuvuna. Mchicha unatakiwa baada ya muda wake kuwa tayari wa mavuno, ni lazima tunaangalia kwanza kitu cha mwanzo muhimu, muda wa kuvuna. Inatakiwa tuvune angalau jioni, si asubuhi. Na kama tunavuna asubuhi, maana yake iwe biashara ile ni asubuhi. Lakini inakuwa vizuri tukivuna hata kama jioni au muda wote ambao ule unaliwa. Maana yake tusivune asubuhi tukaja kula jioni. Mchicha unatakiwa tuvune wakati ule uko freshi na uliwe katika hali ile freshi, yani haujenyeuka majani. Sasa utaratibu wake wa mavuno tunaokwenda nao, wakulima mnaangalia vizuri? Haya, sogeni muone basi. Kwa kawaida mchicha tunatakiwa tuukate nshazari, maana yake kama tunauchonga mchicha. Tunapochonga, kwa nini tufanye hivi? Hapa tunauchonga kwa sababu wakati wa kutilia maji, kama utakuwa umeuchonga yale maji yanakuwa yanateremka zaidi, lakini kama utakata moja kwa moja hivi, basi yale maji yanaweza yakakaa na yakasababisha kuoza. Kwa hiyo utaratibu wake unaukata katika hali ya nshazari hivi, maana yake unaukata kama ncha, kunakuwa na slope ya kuanguka maji. Naam. Badala ya hapo mchicha wetu tunaukusanya, aidha kama tunaenda kuuza basi tunaukusanya kwa pamoja, tunafunga vile vicha vyetu, halafu tunauhifadhi vizuri kwenye maeneo ya kivuli. Tayari. Badala ya hapo tena tunaangalia soko, kama tunaenda sokoni au tunatumia sisi wenyewe. Hicho ndio cha msingi.
Tumefurahika sana kwa sababu sisi ilikuwa nyumbani tu tukipanda tu tunapanda, hatujui eneo hili kama safi, eneo hili hatujui kama hapa linaruhusu kupanda au hapa haliruhusu kupanda. Lakini sasa hivi tushajua ni sehemu gani unatakiwa upande ule mchicha, ni sehemu gani unatakiwa ile mbegu yako kuipeleka. Kwanza ujue mbegu nzuri ni ipi, kwanza mbegu iliyokomaa. Pia tushaelewa kuwa tunapopanda tutafute eneo lililokuwa safi na pia iwe sehemu yenye maji. Vile vile tumeipata taaluma hapa. Sasa tulikuwa ni watu 15, lakini hapa tupo watu 15, lakini mitaani tushashajihisha watu zaidi ya 15. Na tayari hii fursa wanaitaka na wao wapate taaluma na wao wajiendeshe na maisha yao.